Kwa hiyo hiyo ndio kinachotakiwa sisi kama wafuasi, yani likae ndani ya akili. Na mimi naomba Mungu kama afungue watu akili, wajue Bwana wako wapi, wanashughulika na nani, na huyo nani wanashughulika naye, Mwokozi anafanya nini, anaokoa nini. Ukisikia Mwokozi akisema Mwokozi kwako, sio kwamba alikusafisha dhambi tu, dhambi kasafisha si mara moja tu alipomwaga damu, lakini kumbe mpaka sasa hivi kuna kitu anaendelea nacho. Anachoendelea nacho sasa hivi sio kusafisha tena dhambi. Hamwagi damu mara pili, damu ishamwagika, dhambi ikashughulikiwa. Haleluya! Alafu ikai sasa kuna kitu anaendelea nacho kufanya ili hekalu liwe makazi kwake. Lazima wanasema Kiingereza kuwe na transformation, yani mabadiliko. Kweli kutatokea mabadiliko. Mabadiliko yana maana sasa wewe unafahamu, unacheki. Kumbe Bwana Yesu sasa hapa amefanyaje? Bwana Yesu sasa amefanyaje? Anafanyaje katika kuliandaa hekalu? Anafanyaje? Haleluya. Kwa hiyo ufahamu lazima, na ukiona anakawia kawia unamkumbushia kwamba mimi nilikuwa nasubiri kwa muda huu, Bwana utakuwa ungetakiwa uwe umeshanitoa kwenye eneo hili, mbona bado? Haleluya. Anasema hoja, ukitoa hoja unamuuliza mbona bado, kuna vitu atakuuliza. Haleluya. Kwamba mbona wewe umenichelewesha? Bwana, nimekuchelewesha wapi? Umenichelewesha kwa sababu ni mizimu ya kwetu bado imekushikilia. Wakati nilitaka hii mizimu iwe imeshatoka, maana mimi saa hizi Yesu hawezi kugombana na mizimu. Yeye anataka wewe umeshasikia amekwambia nini, ili kusudi ukae pembeni mbali na huyo mizimu, ili aendelee na mchakato. Wewe mchakato unataka kufanyia wapi? Wewe mizimu bado, mizimu ya kwenu imekuganda jamani. Wewe umeshatoka kwenye mizimu ya kwenu. Watu wanasema ni muamini Yesu. Umemwamini Yesu alafu Biblia inasema ukiamini na kubatizwa utaokoka. Utaokoka wapi? Utaokoka sio na dhambi, no. Utaokoka na mizimu ya kwenu. Wewe unafikiri kwenye mizimu ya kwenu, wewe mizimu imekufunga, wewe utatokaje kule? Kwa hiyo inatakiwa uelewe kwamba kuokoka kwako sio tu kupata msamaha wa dhambi, ni pamoja na wewe kutolewa kwenye mizimu ya kwenu ambayo ndiyo inayokugandamiza mpaka saa hizi. Katika kugandamiza hiyo mizimu, Yesu anashindwa kufanya kazi ya kukamilisha alichokusudia kufanya maishani mwako. Lakini yeye katika kutoka kwenye mizimu ametoa directions zipi? Amekuelekezaje kuhusu wewe kutoka kwenye mizimu? Ibrahimu baba yako unamjua? Yeye aliyefanyiwa miujiza akiwa kwenye mizimu ya kwao. Aliambiwa toka, toka nenda kule. Akasikia sauti cha kwanza, akasikia sauti akatoka. Bwana akatoka na kilutu. Sasa ni kijamaa chako sisi nakiita nini Kiswahili? Alitoka, ametoka na kilutu, Bwana akaambia mimi sikwambia toka na Lutu. Nikamwambia toka. Lutu labda kama bado kina mizimu ya kwao, sijaongea na Lutu, mimi nikamwambia wewe toka. Wewe unambeba huyu wa nini? Kwa hiyo akashindwa kumshughulikia mpaka alipomuondoa Lutu. Ndio Bwana akapata nafasi. Kwa hiyo na sisi wengi ndio tuko hapo. Tumefungwa kweli, tunatangaza tumeokoka, lakini umeokoka bado una mizimu ya kweli imekushikilia. Jinsi ya kutoka kwenye hiyo mizimu, hujamsikia neno la Mungu linasemaje kuhusu wewe kutoka kwenye mizimu ya kwenu. Linasemaje? Je, umekuwa ya Ibrahim utoke nchi ya Tanzania labda uende mahali pengine? Hapana. Uko hapa hapa yeye. Aya, sasa uko hapa hapa, Bwana akasemaje kuhusu wewe kutoka kwenye kuachana na mizimu ya kwenu ili umfuate?
Ndio maana vitu vyako vingi vimekwama, baraka zimekwama, zinakusubiri. Bwana anakusubiri, anaweka watu mbele yako akupigie kelele, fanya hivi usikii, fanya hivi usikii, fanya hivi. Sasa unataka Bwana yeye afanye nini? Haleluya!
Amen.
Mizimu ya kwenu ndio imekushikilia mpaka saa hizi. Bwana anajitahidi katika kuongea na wewe kwa kutumia watu mbalimbali. Atatumia watumishi, atatumia manabii, atatumia neno, lakini wapi? Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo naomba Bwana apate kuendelea kukufungua uone ya kwamba usikize kwa makini kwamba mpaka saa hizi wewe umeokoka na mpaka saa hizi uko katika hatua hiyo, ndio Mungu anaokoa hivyo, au yeye kashindwa au ni nini? Kwa hiyo ufanye tu utafiti wa hilo, kama katika muda wangu nimeokoka na ahadi za Mungu nimezisoma, lakini zinaonekana mpaka dakika hii bado huyu ni Mungu kashindwa, au wokovu hamna, au ni mimi nimefanya makosa wapi?
Amen.
Sasa ukitafuta hilo utapata mtu.
Amen.
Kama ikiwezekana, tafuta mshauri nasaha, si unanielewa? Tafuta mshauri nasaha, mwambie Bwana, hebu kwa ufahamu wako, mimi nimeokoka tangu kiwango muda fulani, na mpaka leo hii bado niko hivi, ambapo nilitarajia niwe nimeshaona hili na hili na hili kufuatana na Mungu anavyosema.
Amen.
Aidha sasa niseme Biblia hii ni ya uongo au hakuna imani ni ya uongo mtupu. Ni haki. Bwana unasemaje? Ukimtafuta mtu namna hiyo atakwambia kwamba mimi nakufikiri iko hivi, iko hivi, iko hivi. Lakini watu na hiyo nao hawatafuti. Tafuta mshauri nasaha, atakwambia kilichokushikilia mpaka saa hizi. Watu wanaona afadhali waende kwa tobo tobo, yaani waende wakatafute msaada wa nguvu za shetani ili watoboe. Kwa hiyo ule Ukristo wetu umebaki kuwa jina tu. Haleluya.
Amen.
Tunamalizia hapo wapenzi. Kuna mtu mwenye swali au unashangaa? Haleluya.
Amen.
Nimekwambia hii tunaiongea kipindi hiki, lakini kuna process, kuna mchakato unaoendelea.
Amen.
Mchakato huu unaoendelea utatutoa eneo hili.
Amen.
Hili litabaki kuwa la sekondari, lakini tunaendelea na mchakato wa chuo kikuu, hatutakuwa tunaongea hapa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes, ambo mpe mic brother pale.
Amen. Baba, nimesikia kwa habari hapo ya mizimu.
Ndio.
Ni kitu ambacho ni wengi nafikiri pia wanakuwa kinawapa shida kuelewa namna utokaji wa kwenye mizimu, sababu tatizo ambalo limekuwa linasumbua watu wengi ndani ya wokovu, lakini bila kujua sura.
Ndio. Ndio.
Kwa jinsi hapo nimeelewa unaelezea hapo ni kana kwamba wokovu ina maana mtu wa kutoka kwake kwenye mizimu ni lazima kwamba akipata ubatizo wa Roho Mtakatifu ndani pamoja na moto ndo anakuwa anatoka, au kuna process nyingine pia inakuwa ipo hapo ili aweze kukamilika, au akishapata tu ubatizo ndo anakuwa ametoka kwenye moja kwa moja kwenye vifungo vya mizimu.
Ndio.
Tunaona kuna watu wanakuwa wanaitwa, wanaambiwa kwa labda kuna mbuzi, wengine wanaambiwa leo ni ibada ya kula keki ya kuvunja mizimu saba.
Mm. Mm.
Mizimu sijui ifanye fanyie upande wa mama yako, watu wanapeleka vitu kama hivyo. Huo ni upande kabisa wa watumishi pia wanaohubiri kwa kipindi hiki kizazi hiki wanakuwa wanatoa maelekezo haya.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ukienda kwa waganga wa kienyeji huko unakuta kuna mtu amefungwa uzao, anaambiwa leta labda mtama mweupe, watu wanapeleka ndio wanapata uzao, anazaa maana yake.
Mm. Mm. Mm.
Wengine ndio hivyo, unakuta mambo fulani hayakai sawa, labda kama mchakato wa kiutafutaji maisha ya kawaida, Unakuta mambo hayako sawa. Anaambiwa mizimu ya kwenu, babu zako walikuwa wana ngozi fulani, labda wao wanakuambia tafuta ngozi labda ya ngiri au jino la ngiri au labda kitu fulani ambacho utakuwa unakivaa kama kuna makengele yale sio manini mtu anakuwa anavaa, au anaambiwa kutafuta mfupa wa mtu unachoma kwenye moto, unapitishwa na anaweka kwenye kichwa, analalia usiku. Na tunaona kuna watu kweli wana matokeo, kama ni mfugaji anaanza kufuga mifugo sasa inaongezeka, kama ilikuwa haiongezeki. Mwingine hivyo alikuwa na shida kwenye kilimo, ile mizimu inakuwa imepata kitu ambacho inakuwa ilikuwa inakihitaji. Sasa kwa sisi kama ambavyo uliposema hapo kwamba unakuta mtu yupo kwenye wokovu muda mrefu, lakini ana struggle, unatatua kidogo, unajitahidi, unarudi pale pale, unarudi pale pale. Na wengine sasa unakuwa unaitumia hiyo fursa sasa, unasikia leo tutakuwa na andazi la kuvunja mizimu. Kwa hiyo watu wanaenda wanakusanyika pale wanakula mandazi, wengine wanashuhudia wanapata mabadiliko, lakini kuna wengine anarudi pale pale. Miaka fulani nilishai kwenda mahali nilikuwa na tatizo la macho. Tukafika pale tukawa tumeambiwa kulikuwa kuna mawe. Chukua jiwe. Ukirusha tatizo lako limeenda mbali. I think kulikuwa ni labda ni unabii au pia ni mafunuo ya watu. Kwa kweli watu walikuwa wanachukua yale mawe. Wanatupa kule juu. Mimi nirudi na tatizo langu la macho. Sasa sijui labda imani yangu ndio ilifanya hivyo. Sielewi wenzangu wanapopata ushuhuda wote siku hiyo. Na sikuwahi kwenda tena miaka ya zamani sana. Nishai kwenda pia wakati niko shule ya msingi kama darasa la 6, nilikuwa naumwa macho hayo hayo. Nikapelekwa kwa mganga wa kijiji nikaambiwa ninunuliwe kaniki, shuka kaniki ile nyeusi. Niwe naenda wakati sasa nataka kwenda sekondari, niende nayo shuleni. Alafu kulikuwa na miti fulani sio Wasukuma wanaita nsheni. Yaani kuna miti fulani naota kwenye vichuguu. Nikaambiwa nikate niweke kwenye, niwe naiweka kwenye mto naegesha miwili. Lakini yale yote yalikuwa ni maelekezo ya nini? Ya mizimu, kwa sababu nilikuwa na shida ya macho. Namshukuru Mungu alinifungua, sasa hivi niko vizuri. Kwa hiyo hii shida, kitu nilichokizungumza ni shoti kwa mimi, hata wale ambao wanaosikia kwenye online na wale ambao wako hapa, nafikiri wana shuhuda ambazo wameona jinsi mizimu inasumbua watu, inafanya makanisa na dumaa, lakini maisha ya mtu pia yanaharibika kabisa. Kama ulivyokuwa unasema fulani, kuna kipindi cha Pentecost unadai umeokoka, yenyewe unasema umeokoka lini? Inauliza umeokoka okokaje? Kwa hiyo vitu vyako unakuta imevishikilia. Sasa ndio nikawa nauliza hivyo kwamba sasa umetokaje, kwamba ni ubatizo tu wa Roho Mtakatifu kishaupata pamoja na moto ndio umetoka, au utafute keki ya mandazi?
Haleluya. Hayo ya
Kwenye moto unapitishwa na kwa naweka kwenye kichwa na lalia usiku. Na tunaona kuna watu kweli wana matokeo, kama ni mfugaji anaanza kufuga mifugo sasa inaongezeka, kama ilikuwa haiongezeki. Mwingine hivyo alikuwa na shida kwenye kilimo, ile mizimu inakuwa imepata kitu ambacho inakuwa ilikuwa inakihitaji. Sasa kwa sisi kama ambavyo ulivyosema hapo kwamba unakuta mtu yupo kwenye wokovu muda mrefu, lakini ana struggle. Unatatua kidogo, unajitahidi, unarudi pale pale. Unajitahidi, rudi pale pale. Na wengine sasa ndio wanaitumia hiyo fursa sasa, unasikia leo tutakuwa na andazi la kuvunja mizimu. Kwa hiyo watu wanaenda wanakusanyika pale wanakula mandazi, wengine wanashuhudia wanapata mabadiliko, lakini kuna wengine anarudi pale pale. Miaka fulani nilishai kwenda mahali nilikuwa na tatizo la macho. Tukafika pale tukawa tumeambiwa kulikuwa kuna mawe. Chukua jiwe. Ukirusha tatizo lako limeenda mbali. I think ulikuwa ni labda ni unabii au pia ni mafunuo ya watu. Kwa kweli watu walikuwa wanachukua yale mawe, wanatupa kule vuu. Mimi nirudi na tatizo langu la macho. Maana sasa sijui labda imani yangu ndio ilifanya hivyo. Sielewi wenzangu watu kupata ushuhuda wote siku hiyo. Na sikuwahi kwenda tena miaka ya zamani sana. Nishai kwenda pia wakati niko shule ya msingi kama darasa la 6, nilikuwa naumwa macho hayo hayo.
Ndio.
Nikapelekwa kwa mganga wa kienyeji nikaambiwa ninunuliwe kaniki, shuka kaniki. Ile nyeusi. Niwe naenda wakati huo sasa nataka kwenda sekondari. Niende nayo shuleni. Alafu kulikuwa na miti fulani sisi Wasukuma wanaita nshenu. Yaani kuna miti fulani naotea kwenye vichuguu. Nikaambiwa nikate niweke kwenye, niwe naiweka kwenye mto naegesha miwili. Lakini yale yote yalikuwa ni maelekezo ya nini? Ya mizimu, kwa sababu nilikuwa na shida ya macho. Namshukuru Mungu alinifungua, sasa hivi niko vizuri. Kwa hiyo Hii shida kitu ulichokizungumza in short, kwa mimi hata wale ambao wanaosikia kwenye online na wale ambao wapo hapa, nafikiri wana shuhuda ambazo wameona jinsi mizimu inasumbua watu, inafanya makanisa yanadumaa, lakini maisha ya mtu pia yanaharibika kabisa. Kama ulivyokuwa unasema fulani, kuna kipindi cha Pentecost unadai umeokoka, yenyewe inasema umeokoka lini? Inauliza umeokoka okokaje? Kwa hiyo vitu vyako unakuta imevishikilia. Sasa ndo nikawa nauliza hivyo kwamba sasa unatokaje, kwamba ni ubatizo tu wa Roho Mtakatifu kisha upata pamoja na moto ndo umetoka, au tutafute keki ya mandazi?
Haleluya. Hayo yanakuja Biblia ikisema pale katika Marko kwamba aaminie na kubatizwa ataokoka. Ikisema ataokoka, ina maana sio kitu cha siku moja. Ina maana ni kweli hapo umepata hatua ya kwanza. Haleluya. Nafikiri katika Warumi 8:23 inasema kwamba tumepokea arabuni ya Roho Mtakatifu. Hebu nitafutie hapo, Arabu inazungumza arabuni. Sasa nilikwambia kwamba Kiswahili saa nyingine kinatupiga chenga. Ikisema arabuni watu hawaelewi arabuni maana yake. Itakuwa nafikiri Warumi 8:23.
Warumi 8:23 anasema wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na malimbuko ya Roho,
Tuna malimbuko. Sisi wenyewe tuna malimbuko ya Roho.
ya Roho. Sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukikutazamia kufanywa wana, yaani ukombozi wa mwili wetu.
Natosha. Tumepata malimbuko ya Roho. Kwa Kiswahili kingine wanasema arabuni. Kwa Kiingereza wanasema first installment of the Holy Spirit. Tumepata malimbuko ya Roho. Ikisema malimbuko ina maana hapo ni mwanzo. Unaona? Umepata ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto, hapo ni mwanzo.
Amen.
Ubatizo huu wa Roho Mtakatifu na moto sio kama ule hizi nyingine wanazosema. Ule ubatizo wa Yohana ambaye watu wanaujua sana ni kwamba ukishamsokomezea mtu ndani ya maji unamtoa. Tofauti hiyo nakwambia. Ukimweka mtu ndani ya maji unamtoa. Haleluya.
Amen.
Lakini Roho Mtakatifu na moto ukishaupata wewe hutoki, unazidi kuzama, huo moto unazidi kuzama.
Amen.
Maana pale unapoupata ndio mwanzo, unazidi sasa kuzama. Ukizidi kuzama ndio unazidi unaendelea kukupa wewe sasa wokovu, yani kukutoa kwenye miliki za ibilisi za magonjwa na manini na manini na manini.
Amen.
Hupati mara moja na ikaishia hapo kama wanavyofanya kwingine, unamsokomeza mtu kwenye maji alafu unamtoa. Wa Roho Mtakatifu huo, hiyo ni ukiupata ule ni mwanzo.
Mchakato. Mchakato.
Huo ni mwanzo. Utaendelea sasa hiyo. Kumbuka kuna kazi hapa ya kuvika huo wa kuharibika kuto kuharibika.
Amen.
Hiyo kazi sio ya siku moja. Na kuvikwa kuto kuharibika inatokea nini? Inatokeaje? Inatokea kwenye hiyo ubatizo.
Amen.
Kuvika kutokufa nayo haitokei mara moja, inatokea kwenye huo ubatizo. Kwa maana umeupata mara ya kwanza juu ukasikia unaendelea kuzama ndani. Sasa hayo utapata kwenye mafundisho, ukikaa kwenye mafundisho sasa. Huwezi kusema nimepata ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto kimeisha. Hapo ndio mwanzo. Ubatizo huo uliopata unaendelea kufanya nini kwako? Huchomolewi kama wanavyo katika kama batizo nyingine. Unakaa, unaendelea kuzama ndani yako.
Ule moto unaendelea kuzama ndani yako. Ukiendelea kuzama ndani yako unaendelea kuleta mabadiliko katika huo mwili. Mfano wake katika
Pasaka ile ya kwanza.
Katika Pasaka, mfano wake katika dunia hii, hii mimea. Mimea inabadilisha mwanga wa jua kuwa chakula. Wale ambao walienda shule wanajua kuna process inaitwa photosynthesis.
Amen.
Sijui Kiswahili chake nyinyi mnasemaje. Lakini ni mmea unabadilisha mwanga wa jua kuwa chakula.
Usanisi. Amen.
Roho Mtakatifu na moto akija juu yako, ule moto ukija juu yako, huu unaenda kuwa chakula katika huo mwili. Ndio maana nakwambia unazama ndani.
Amen.
Ukizama ndani unakuwa ni chakula kwenye huo mwili. Kwa mfano huo nimekwambia wa duniani. Na hapo sasa ndio inatimia ile Yesu alisema mimi ni chakula kishukacho kutoka juu. Mtu akila chakula hiki hatakufa.
Amen.
Anasema mtu akila chakula hiki hatakufa, wakati katika Wakorintho anasema huu wakufa na vika kutokufa.
Amen.
Kwa hiyo anavika kutokufa kwa namna gani?
Ubatizo.
Kwa kula. Yesu anasema katika Yohana 6 anasema mimi ni chakula kishukacho kutoka juu. Mtu akila chakula hiki hatakufa.
Amen. Atakufa.
Sawa?
Amen.
Katika Wakorintho wa kwanza 15 kuanzia 53 nasema kwamba huu wakufa ni avika kutokufa.
Huwa kwa. Amen.
Ni prosesi ipi anayoifanya ili kusudi huu wakufa upokee kutokufa? Jamani wapenzi, si huku kwenye Yohana ameshakwambia kwamba yeye ni chakula kishukacho kutoka juu kizito.
Amen. Amen.
Naomba changamsha akili.
Amen.
Katika Yohana 6 anakuambia mimi ni chakula kishukacho kutoka juu. Mtu akila mwili huu hatakufa, sawa?
Amen. Amen.
Hatakufa. Okay? Katika Wakorintho anasema huu wa kufa nitavika kutokufa.
Amen.
Kwa hiyo nakuuliza, utapokea kutokufa kwenye Wakorintho kwa namna gani?
Kwa namna ya kula.
Kwa chakula kile yeye alichosema kwenye Yohana 6.
Amen.
Kwa hiyo kwa Wakorintho, ili wewe usife kuna kitu ambacho unatakiwa kula.
Amen.
Mababu zetu walikula mana jangwani wakafa, Biblia inasema.
Amen.
Lakini kwenye Wakorintho akisema huu wakufa na vika kutokufa, ina maana kuna kitu ambacho anatakiwa kukifanyia. Ameshazungumza kwenye Yohana 6 kwamba mwili wake mtu akila hafi.
Amen.
Kwa hiyo atakachofanya ni kukuonyesha wewe jinsi ya kula huo mwili wake.
Amen.
Wenye miwani mnashusha mamiwani mpaka dada, mamiwani yako amepeleka wapi? Maana sioni kama unaniona. Haleluya.
Amen.
Sasa ukisikia habari ya neno la Mungu linakuwa hivi, yani neno la Mungu linataka tumia akili.
Amen.
Tumia akili. Ameongea kwenye Yohana 6 kwamba mwili wake ni chakula kishukacho kutoka juu. Mtu akila hatakufa.
Asifa.
Katika Wakorintho anasema kwamba mwili wako wakufa huo atavika kutokufa. Nataka kujiuliza, yeye katika kufanya zoezi hili la Wakorintho anafanya fanya vitu gani? Sio kama anafanya kwa siri. Anafanya vitu wewe unavijua
Amen.
ili kusudi ukae standby. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kumbe sasa kama ni kweli anataka kuvika kutokufa, kumbe ni kweli ameshazungumza huku.
Amen.
Atakachofanya yeye ni kunipa mimi kula mwili wake, nimalizane na mambo.
Amen. Amen.
Kwa hiyo bado tutazidi kukaa, tunatakiwa kukaa chini na kuendelea kujifunza kwa bidii, kwa sababu jinsi ya kuunganisha anachokisema alichosema Yesu amekusudia kukifanya, na maeneo mengine akasema nitafanya hivi, mwili huu mimi nitafanya hivi, nyinyi nitawafanyieni hivi.
Amen.
Sasa watu hawachanganui, jinsi ya kuchanganya yale maandiko. Kuna mtu mwingine jamani mwenye swali. Hilo inawezekana saa hizi usiweze kulipokea vizuri kwa sababu sitegemee kwamba utaelewa kwa mara moja hii. Lakini tutarudia tena na tena na tena kama mtoto mdogo anavyojifunza kuongea. Mtoto mdogo haongei kwa siku moja.
Amen.
Anakwenda mpaka anakuwa na miaka mingapi anaendelea kukamata neno moja moja, neno moja moja. Haleluya.
Amen.
Kama hakuna swali, kuna kwenye mtandao kuna watu ambao labda tunafanya comments. Okay. Can you read some of the comments? A few of them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo kuna comments. Ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto ni uhakika, maana unaendelea kuleta mabadiliko katika mwili. Asante mtumishi kwa kutufungua akili. Comment nyingine inasema ibada ya leo imebariki sana. Asanteni kwa ujumbe. Mungu akubariki sana. Nyingine inasema neno la leo limenigusa moyoni, Mungu akubariki zaidi. Amen.
Amen. Haleluya. Yaani mimi ninachowaomba tu ni kwamba msipange kukosa kwenye mafundisho, kwa sababu sasa hutaweza kuunganisha ukikuwa ni mtu wa kukosa kosa. Unatakiwa uende mfululizo mpaka ujue kwamba kitu fulani angalau nimekishika, somo fulani nimelishika. Lakini huwezi kwenda shule leo umeenda, kesho huko, kesho kutwa umeenda, kesho kutwa huko, alafu utegemee kuja kupasi mtihani. Hamna. Lazima ujifunze. Kama ninavyokuambia, haya masomo yamefika level, yani eneo tumefika ni sekondari. Sasa sekondari sio kama primary kule, yanaendelea kuwa na uzito fulani. Lakini pamoja na maombi, weka kaa kwenye maombi, mwambie Bwana, mwambie Roho Mtakatifu, naomba nifungue mimi akili zangu. Mbona sioni, mbona sielewi akiongea yule mtumishi, muda simuelewi, mbona anachanganyika, mbona hivi, mbona hivi. Haleluya. Kuwa tu kama yule mtu wa Kushi. Mtu wa Kushi anatoka Yerusalemu kanisani, anafika katikati ya njia anapaki gari, anaanza kutafakari kando ya njia. Sasa hivi watu hawana hiyo. Halafu unategemea uyafahamu mambo makuu na mazito. Haiji hivyo, lazima utafute. Haleluya.
Amen.
Naomba tumalizie basi, tutaendelea tena katika kipindi kinachokuja. Mungu awabariki.
Amen.